Kutoka 35 mstari ule wa 29 niyo tawatangulia kusoma. Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, wote waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, wote waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Musa yetu au Musa wetu ambaye tuko naye hapa ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongozwa na Bwana Yesu. Huyu ndiye tunayemtazama, huyu ndiye anayetuongoza. Lakini Bwana Yesu hashuki kama yeye kwa kanisa akaongea na kila mtu. Hapana, anapitia yule aliyemweka. Na sisi hapa tuna kiongozi wetu wa kanisa ambaye ni mchungaji, pamoja na wazee, pamoja na wote. Huwa wakiongea chochote, wakipanga lolote, ni Mungu ameongea nao kupitia mmoja mawazo au katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa wetu ni Bwana mchungaji, mheshimiwa, wengine wanaita dokta. Yaani siku hizi mavio yanaongezwa kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Nabii na mtume, dokta, sijui nani, mheshimiwa, lakini tunaye baba yetu mchungaji Mdingi. Huyu ndiye Musa katika kanisa letu hili. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanafurahi kwamba yeye ndiye kiongozi wetu? Wapige makofi. Wangapi ambao wanasema hatumtaki? Wapige makofi pia. Hao watakuwa wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda wote, waume kwa wanawake. Manake hawakuleta waume peke yao, lakini walileta pia wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Maana kumbe sadaka haina nani? Haina jinsia. Sadaka ni kila mtu ambaye anamwamini Kristo, ambaye anamwamini Mungu, ni lazima afanyeje? Atoe sadaka. Nimeamua kuja na salamu hizi na neno hili kutokana na kile nilichokikuta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona baba mzee ambaye alikuwa katika zamu hapa ameongea kwa muda mrefu kuhusu sadaka, ametamka kuhusu sadaka, na siku zote tumezoea sadaka kama mazoea kutoa tu, lakini kumbe sadaka ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Na sadaka si lazima uambiwe kwa kusisitiziwa, kwa kushawishiwa. Hapana, sadaka inatolewa katika moyo wa nini? Wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Labda nimesoma vibaya, lakini ngoja nirudie katika mstari ule wa 29, Kutoka 35 anasema wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda. Usipokuwa na moyo wa kupenda hauwezi kufanya jambo. Hata wale vijana ambao wanatarajia kuwa baba katika familia, cha kwanza akitafuta mwenzake ni lazima aanze kuangalia na kumpenda. Asipompenda hawezi kufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe. Au labda siku hizi pesa ndio inapendwa, eh? Kwa sababu bwana, siku hizi, zamani tulikuwa tunaangalia heshima, mavazi. Siku hizi sisi ambao tuko kanisani tunachukua wale wanaovaa nini hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tulio kanisani ndio ambao tunafanyaje? Ndio ambao tunaenda tu kwa macho ya mwili na nyama, Lakini zamani ukiangalia hawa wazee lazima aulize kwa baba, hivi ile familia ikoje? Wale ni wezi sana. Wale hapana. Leo hii tunafanya mambo kwa ajili tu ya mihemko, na ndio maana ndoa za 2000 mpaka sasa hivi ni nyingi zinavunjika, lakini nyuma kuanzia 2000 kurudi huko nyuma hazina shida wala hazikuleta shida. Bwana Yesu asifiwe. Uongo baba? Ndoa hizi za 2000 ziangalie leo, kesi zinakuja, hata zisipokuja utashangaa wamefanya harusi kubwa ya fedha nyingi, wametoa pesa nyingi kwenye harusi, lakini baada ya ile harusi watu hawakai hata miezi mitatu, wanaachana. Ni kwa sababu gani? Moyo wa kupenda haukutangulia, bali tamaa ndiyo iliyokuwa imetangulia. Kwa hiyo hapa Bwana anamwambia nani? Anamwambia wana wa Israeli watoe kwa moyo wa nini? Wa kupenda. Nao walitoa sadaka kwa moyo wa kupenda. Kwa ukipenda kwanza, lazima uangalie vigezo vyako ndipo upende. Huwezi kupenda bila kuona nini? Vigezo vyako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moyo wa kupenda, manake hatuna haja tena Jumapili ijayo kupiga kampeni kumtolea Bwana. Hiyo ni lazima na ni hiari ya mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo, watu hawajajua umuhimu wa sadaka na hawajajua sadaka ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sadaka ndiyo ibada. Bila sadaka hujafanya ibada. Ibada kwa Kiswahili cha kawaida tunaweza kusema tambiko. Sasa wataniangalia, tambiko tena kanisani? Maana yake ukienda kijijini, ukiambiwa sasa tufanye mambo yako yaende vizuri, lazima ufanye nini? Ibada. Unafanya ibada kwa miungu, unafanya ibada kwenye nini? Masanamu. Unafanya ibada kwenye nini? Kwenye miti. Mnachinja nini? Mbuzi. Mnachinja nini? Kuku. Ule uhai wa kuku ndio sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunakuja sasa kanisani, alafu hatujakuja na sadaka. Manake usipokuja na sadaka hujaja kufanya ibada. Haleluya, haleluya. Naona nimekuja na kitu kipya, labda hawanielewi. Eti baba, zamani wazee kabla ya kumjua Mungu walikuwa wanaita mvua, wanaenda kuabudu kwa mzee Changua. Wakifika kwa mzee Changua wanafanyaje? Wanatoa sadaka. Mzee Changua akiongea na mavichwa yake, walikuwa wanaita ngoma. Wakiongea na vichwa vyake mamizimu, yale mamizimu sijui anafanyaje, anaachia. Unajua shetani naye ana miujiza, si mnajua eh? Naye anaachia mvua, lakini lazima wafanyeje? Watoe. Sasa leo hii tunataka tuitwe Wakristo, tunataka tuambiwe ni watu wa ibada kwa sababu tumevaa vizuri, tumekuja kanisani. Kumbe kanisani ibada ni sadaka. Haleluya, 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 haleluya. Ni wangapi waliowahi kwenda kwa waganga wa kienyeji? Si wahukumu. Waganga wa kienyeji hakuna ambao wameenda hapa. Nyinyi mna bahati. Mimi nilibeba hiyo mikoba nayo wahubiria hapa. Nilichukua mikoba ya waganga wa kienyeji na nilisafiri nao masafa. Mimi nilikuwa kama dalali, kwa hiyo nikiwatoa sehemu, nikiwapeleka sehemu napata mkwanja. Nilikuwa nawapeleka kwa ajili ya fedha, lakini kila nilipokuwa nawapeleka lazima walitoa sadaka, walichinja mbuzi. Kuna siku nilitafuta mbuzi usiku mzima, kwa sababu tumefika ile eneo saa 8 usiku. Hiyo saa 8 usiku mpaka upate mbuzi utajua ni nani. Tukaenda tukauliza. Sasa hizi connection za shetani zinafanyika usiku, yaani usiku ule ule nilipata mbuzi na kuku. Tukaenda tukachinja. Nilikuwa na hofu ya Mungu, sikuwa nakula vile vitu pamoja na udalali wangu. Nilikuwa na hofu ya Mungu, lakini kila nilikwenda Lazima palifanyika ibada. Ibada ni lazima watoe sadaka. Ibada ni lazima watoe nini? Kafara. Lazima wafanye tambiko. Leo hii hata mchawi akitaka kukuloga lazima anunue nazi. Ile nazi tayari ameshatumia nini? Fedha. Aje aipige, ile ni sadaka ameitoa. Kwa nini asile ile nazi? Akanawiri, akapendeza, akaona kakitambi kama Masai. Kwa sababu gani? Lazima atoe sadaka. Sasa wewe unakuja hapa unasema hapana, hapana, mimi nimeamua tu kujitoa kwa Bwana, nikienda tu kanisani, lakini sadaka hutoi, manake ibada hufanyi. Kama ambaye kuna ambaye amewahi kwenda kwa mganga akaacha kutoa sadaka, sijui, sijawahi kusikia. Kuna mmoja nilikutana naye kijana ambaye alikuwa anafanya kazi katika kampuni ya ujenzi. Yule kijana nilipokutana naye, alichokuwa na amekuja ni kwamba hali yake ni mbaya, amekuja nimuombee. Nilipotaka kumwombea, nikasikia Roho wa Bwana akiniambia huyu lazima atengeneze kwanza, hatapona. Nikashangaa huyu amekuja na shida na anaumwa kweli, damu zinatoka. Ni mwanaume lakini damu zinatoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui mnanielewa nikiongea hivyo. Ni mwanaume lakini damu zinatoka. Sasa analia kwa sababu ni hali ambayo si ya kawaida. Nikamwambia wewe ulimkosea Mungu, ulifanya nini baya? Akasema, mchungaji umejuaje? Akaniita mchungaji. Mchungaji umejuaje? Nilienda Songea, nikaenda ndani kabisa, wanaita, ukipita Songea kuna ambao wanaita Mbinga. Akaenda Mbinga kwa mganga wa kienyeji. Fikiria nauli ya kutoka hapa mpaka Mbinga ni shilingi ngapi? Na kule akaambiwa na ule mganga, usitoe chochote. Wewe unataka nikufanyie nini? Ukishakamilika utarudi kutoa nini? Sadaka. Kwa hiyo hakuna mganga anakuacha uondoke. Huyo alimwambia usitoe chochote. Mambo yako yakikamilika, ukiona sawa urudi. Yule jamaa alikuwa amekosana na mwenzake kwa kuwa tu amemuona amesimama na mchumba wake, sio mchumba, msichana wake. Kwa alipomuona akaamua kumfanyeje? Akaamua kumuua. Kwa hiyo akaenda mpaka Songea kwa ajili ya kutoa roho ya kijana mwenzake kwenye kazi. Akaenda mpaka Songea. Alipofika Songea akamwambia nataka afe huyu kijana. Akamwambia basi tufanye mambo yetu. Wakakesha usiku mzima. Anasema tulikesha usiku mzima. Yule mzee anafanya vitu vyake tu, anafanya vitu vyake tu. Alafu akaniambia ondoka, kazi ishakamilika. Aliporudi hapa Dar es Salaam, wakati wakiwa kwenye ujenzi, ikatoka kitu inaitwa plywood. Wajenzi wanafahamu plywood ni kitu gani. Ikachomoka kule juu juu kwenye ghorofa ya 8, na yeye alikuwa ule kijana chini, ikamkata hapa pale pale akafa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaniambia, mchungaji, nimeua, nimeua, nimetoa pesa. Anasema yule jamaa alipokufa akasema, kumbe shetani anajibu haraka hivi. Na kweli shetani anajibu haraka, na yeye anataka sadaka zake. Kwa yule kijana akakumbuka kwamba niliambiwa kishatokea nirudi wapi? Fikiria nauli ya kutoka hapa kwenda Songea, Songea uende Mbinga, utoke tena uje Dar es Salaam, alafu tena uchukue 200,000. Aliambiwa laki ngapi? 2. Achukue azipeleke wapi? Kule. Akaenda akapeleka mara ya pili, sasa anaenda na kurudi. Kwa hiyo fanya double, kwenda kurudi, kwenda kurudi, kurudi. Sijui kama mnanielewa. Kwenda kurudi, kwenda kurudi. Sasa akarudi kweli, wakazika, na yeye anasikitika, kumbe ametoa sadaka kumuua mwenzake. Sasa hapo damu zinamtoka, na nielezea hivyo visa. Nikamwangalia, nikasikia, yani nikasema, Yaani watu wameshazika, wamelia nyumbani, wamelia kijana wao wamekufa, lakini kwa sababu ya zinaa, mchumba. Sikupandwa na hasira, lakini niliona shetani jinsi anavyotesa watu. Sadaka zetu zote badala ya kuzileta kanisani tunazipeleka kwa waganga, tunazipeleka kwa wanawake wanaojiuza, tunazipeleka pasipofaa. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye yule kijana hakuishia hapo. Aliporudi hapa mjini, wakati wanaendelea kufanya kazi, yeye alikuwa storekeeper, akahamishwa katika kitengo cha nini, storekeeper, akapelekwa kwenye ile nani la kukorogea cement, wanaita mixer, lile mashine linazunguka hivi. Kwa hiyo yeye kazi yake pale kujaza. Sasa akawa yale mavumbi anapata shida, akajua aliyenichongea ni mtu fulani. Kwa hiyo kwa sababu amechongewa na mtu fulani, akaamua na yeye kwenda kumuua. Akaenda kule kule Songea, akafika mpaka Mbinga, akamfanyaje? Akamuua yule kijana kwa mara nyingine tena ambaye alimchongea tu. Huyu alikuwa ni wa kwanza, alikuwa Bukoba, wa pili alisikiwa Morogoro. Samahani, ni vitu vya kweli, sio kwamba naongea vitu vya kutunga. Ni mimi nilikuwa nahusika kumwombea huyo kijana anayetoa ushuhuda. Yule kijana akaniambia, kwa hiyo nimeenda tena nikamua. Huyo alisikitika, anasema huyu nimesikitika kwa sababu yeye ndiye nilikuwa nimkopesha nikiwa nimeishiwa, lakini naye nikaenda kumuua kwa kutoa sadaka 200,000. Changia na nauli tena mara ngapi? Ya kwenda kurudi, kwenda kurudi, kwenda na kurudi basi. Kwa hiyo mtu wa kwanza, mtu wa pili ni shilingi ngapi zingefanya kazi gani kanisani? Hili kanisa lingekuwa hivi. Manake milioni 1 tu ingefanya kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi yule kijana nikamwambia, Mungu kaniambia tengeneza na yeye kwanza. Kupona ni yeye ataamua. Maombi ya toba yanaweza kukufanya Mungu agairi mapigo juu yako, lakini kama huna maombi ya toba hauwezi ukapata hiyo neema. Kwa hiyo sijui, mimi nimwambia rudi, ingia magotini, huu ugonjwa hutapona bila kutubu hichi ulichokifanya. Mungu wetu ni wa rehema. Biblia inasema nini? Njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Njooni tusemezane. Kwa hiyo haijalishi uko mahali hapa na wewe ulifanya kitendo kama hicho, kwenda kutoa sadaka ili kumfanyia mwenzako mabaya. Sasa leo kanisani hatutoi. Huyo kijana anakuja kukimbilia kanisani, lakini hakuwekeza kanisani. Kwa hiyo Mungu akaniambia huwezi kumfanyia huduma huyu. Hebu fikiria kwa mahali. Kumbe ukiwekeza kanisani Mungu anakutetea. Nilikatazwa, sikumwombea yule kijana, niliombea wengine wakapona, lakini yule nilikatazwa kabisa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu sadaka zake hakuzitoa kwa Bwana, alizipeleka wapi? Kule. Na bado hajatengeneza na Bwana, lakini anataka muujiza. Na wewe unakuja kanisani, hujawekeza kanisani, hujawekeza kwa Bwana, lakini unataka huduma. Ukipata chochote kibaya unamuita mchungaji, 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 ni baba sijui nini, harusi yako inafungiwa hapa hapa. Wamefungia wapi? Kanisa gani lile? Ikiwa limependeza ni faida kwako pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli hawakujali, walitoa vitu vyao vya thamani, wakauza, wakatoa, wakampa Musa. Musa akajenga kanisa la Bwana, na walitoa kwa moyo wa kupenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo pale katika Kutoka tunaona wakatoa kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nje ya hapo hawakutoa tu, walitoa. Hebu tuangalie.
Ile bei pale anasema ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi. Kwa hiyo kufanya kazi ya Bwana ni moyo wako. Ukiutoa kwa ajili ya Kristo, kutoa 200,000 si shida, kutoa 100,000 si shida, kutoa 50,000 si shida, lakini moyo wako upende kwanza hiyo kazi. Kwa hiyo walipotoa, walikuwepo mafundi wa kutengeneza kanisa, alikuwepo Bezaleli na Oholiabu. Hao ndio wajenzi waliojenga mahema ya Bwana kipindi cha Musa. Lakini hawawezi kujenga bila kusapotiwa na waumini, hawawezi kujenga bila kupewa sapoti na Wakristo. Unajua, mara nyingi nimefanya huduma sehemu nyingi, nimefanya sehemu nyingi Pentekoste hapa kwetu, lakini nimefanya kwenye makanisa kama hawa Waluteri, nimefanya kazi kwa makanisa Moravian na Anglikana. Lakini niwape siri moja, hata sisi ambao ni waimbaji, wakati tunaimba tulikuwa tunaepuka kuja huku, tunapenda mialiko ya kwenda makanisa yale mengine. Unajua kwa nini? Nitawapa siri. Ukija makanisa ya mchungaji Mdingi wanatoa shilingi mia mia. Ni mfano tu, sijasema mnatoa mia, msije mkanikimbiza hapa. Wanatoa ngapi? Mia mia. Sasa kutoa kwao mia mia, mimi nikija hapa kuimba nategemea bahasha nipewe kwa nani? Na mchungaji, na zimetolewa mia mia, naona kabahasha kanaletwa, kakiletwa nakuta 5,000, 10,000 ni nyingi, 20,000 ni nyingi. Alafu watu walikuwa wanashangilia. Unajua makanisa yetu ya Kipentekoste, tunashangilia mgeni akija, tutacheza mbwembwe zote na kumpepea. Sasa ukienda yale makanisa wenzetu yale, wale wenzetu wale, unasikia kwenda kusikia mwaliko huko unasema yes. Unajua kwa nini? Fedha bwana ndio kila kitu. Moyo unaweza ukashikwa na fedha. Kumbe hamjanielewa, labda hamjanielewa. Eti nani amenielewa? Kwa hiyo nikiitwa Pentecost nilikuwa najiuliza mara mbili. Kwanza nilikuwa naona waimbaji wenzangu, nilikuwa naimba na kina Rose Muhando na kina, sijasema ni wao walifanya hayo mambo, wengi tu nimefanya nao kazi. Wanasema hivi, baba mchungaji, bajeti yenu ni shilingi ngapi? Ndio mtakuja hapo kuimba. Sio hao ndio wataja kwa ndio wanasema kuna watu nawajua. Ni shilingi ngapi? Unajua kwa nini wanauliza? Kwa sababu wakifika wanaogopa kupewa kabahasha ka shilingi 10,000, alafu mimi nimetoka Dar es Salaam niko pale Dodoma, sasa nimepewa 10,000. Mama nyumbani ajala, mwenyewe sijala, mwenyewe sina hata nauli. Kwa tukawa tunakwepa kwenda makanisa ya mengine, lakini ukiitwa kanisa fulani lile la Bwana awe na, yaani tutaenda mbio kweli, kwa sababu kule kuna nini? Kuna shekeli. Nilialikwa Songea wakati niko chuo kikuu. Kipindi kile ndio nilikuwa naimba kweli. Sasa hivi sina hubiri na mambo mengine, lakini kipindi kile na kamwili kalikuwa flexible. Kwa hiyo nikifanya hivi, hey, we! Sasa hivi tayari shaanza kuumwa. Sasa nikaenda pale nikaimba ibada ya kwanza, ya pili. Nikitoka pale nina 1,300,000. Utaacha kwenda tena ukiitwa? Hebu niambieni kwa kweli. Nikarudi nikafanya mambo yangu, nikatengeneza, hata mimi nikaonekana kidogo kijana smart wa Yesu. Huwezi kuwa smart wa Yesu huna fedha. Huyu ni mlokole ana mama lama siku zote, mlokole Mungu wake amemsaidia nini? Kwa sababu hatutoi. Kwa tukawa tunabagua. Nikiitwa kwa Mdingi nakataa. Kwa nini? Tena Mdingi sasa hivi nikwambie rafiki yangu, ndugu yangu, rafiki yangu kipenzi, Maisha yanabadilika. Wewe sasa hivi umefanya nini? Umepiga tiles. Kwa nikija hapo naangalia, tiles. Hapo nikitoka nitatoka fresh. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkimaliza hili kanisa hamna michango mingi tena. Uongo kweli? Kwa nikija nikiona kanisa limeng'ara hapo nje kuna magari matatu manne, lazima nicheze kwa mbwembwe zote, lazima nihubiri. Oh, Bwana akasema, oh, toa na utabarikiwa, leta 500 hapa. Ni rahisi kufanya hizo mbwembwe kwa sababu tayari naona kuna vitu. Lakini watu wote wamechoka, hata mhubiri anashindwa kuhubiri vizuri. Mimi nawaambieni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Baba, kipindi kile nilikuwa natembea nini? Kwa basikeli na daladala. Sasa grade inapanda kila wakati. Sasa hivi sitakuomba nauli ya daladala. Nakwambia baba, si unaona funguo? Niongezee mafuta hapo. Utanipa tena 5,000? Lazima ifanyeje? Naongea kweli. Uongo kweli babangu? Ni utanipa tena 500 nitarudi tena hapo. Hata mafuta haitoshi. Kwa hiyo tukitaka vitu vizuri lazima sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mambo yabadilike. Haleluya, haleluya. Wangapi wamenielewa? Yaani nimefurahi kama kanisa limeanza kuelewa. Hakuna haja ya kupiga madebe hapa. Hebu tufungue Matendo ya Mitume 9:36. Matendo ya Mitume 9:36. Haleluya, nitatangulia kusoma. Na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata alipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na tazama, kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi, akampa mkono akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao aliyo hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Wangapi wameelewa hilo neno? Hawajaelewa. Dorcas alikuwa ni mama wa kanisani. Huyu mama alikuwa ndiye anayeremba kanisa. Makapeti yote yeye ndiyo alikuwa anatengeneza. Yale kule mnaita sijui mazulia, ndiye alikuwa anafanyaje? Anatengeneza. Alikuwa anajitolea kuremba kanisa, lakini wachungaji alikuwa anawashonea suti. Wengine wananunuliwa mokasi, wengine wananunuliwa nini? Mpaka magari. Ni huyo mama Dorcas. Sasa kwa wenzake alichokuwa anakifanya ni kuwashonea kanzu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamewahi kumshonea mchungaji pale Suti. Sitaki mnyoshe vidole, nauliza tu, wangapi wamefanya chochote kwa mama mchungaji? Wangapi wameguswa kununua viatu vya mchungaji? Au siku zote vinaisha alafu unasema mchungaji naye bwana abadilishe vile viatu. Yaani siku zote, alafu sana kajengea upande. Yaani mchungaji bwana. Hakuna anayeguswa, lakini badala yake anafanya nini? Anafanya kumuongea, kumsengenya tena. Lakini huyu Dorcas hakufanya hayo. Yeye alitengeneza kanzu kwa ajili ya watumishi, alitengeneza kanzu kwa ajili ya wale watawa, wale watakatifu wa kanisa. Na baada ya kufa Dorcas, kanisa lilisimama, kwa kuwa alikuwa na mchango mkubwa kanisani. Wewe leo ukifa, mchango wako uko wapi? Je, kanisa litasimama? Kanisa likasimama, wale wamama wakamwosha, hawakumzika, wakasema huyu ni wa thamani sana. Nini kilifanya Dorcas ya thamani? Ni sadaka. Nini kilimfanya Petro aweze kumwinua Dorcas tena kumfufua kutoka katika wafu wakati ni maiti? Kilichofanya afufuke sio Petro, ni sadaka. Sasa leo hatutoi sadaka. Ukipata ugonjwa unakuja unamsumbua mchungaji usiku na mchana, mchungaji niombee, naona mtoto hali yake ni mbaya, yaani mtoto sasa hivi naona sasa anatapika hata kwa nyuma na mbele, sijui nini, macho yamegeuka, lakini utoe sadaka. Wakati mwingine Mungu anaahirisha, anasema nimfanyie muujiza wakati hanijui, wakati hana moyo wa kunipenda. Alipoandikwa pale katika Kutoka, aliposema kwa moyo wa kupenda, alikuwa anamaanisha kumpenda huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dorcas amekufa, yuko pale. Leo akifa mtu hapa, tunasema tu azikwe pema peponi. Alikuwa yeye azikwe pema peponi. Rest in peace. Siku hizi ni RP. Lijitu ni lijambazi limepigwa risasi, rest in peace. Sijui nini. Siku hizi mpaka Wakristo wanajua ile aliyejuna sijui kitu gani hapo. Aliyejuna. Mimi sijui, sielewi. Lakini naona na wao wanajiandikia, alafu jina ni Peter Moses. Yaani tunapenda kuwafanyia waliokufa, kuwatengenezea njia wakati tayari washatumbukia. Utamwombeaje jambazi aliyekufa kwenye risasi akiiba akiua, umwambia rest in peace? Au baadaye kwenda tufanye misa ya kumwombea msamaha. Msamaha ni ukiwa hai, msamaha ni ukiwa mzima. Kama hujaokoka kipindi hiki, kama hujaamua kumfuata Mungu ukiwa hai, ukifa sahau. Wewe utaenda kushangilia kule na nyoka na kuungua moto, yaani unaenda kulia kule, ndio kushangilia kwako huko. Kwa matengenezo ni ukiwa hai. Dorcas alifanya matengenezo, lakini pamoja na kwamba alikufa akiwa safi anaenda mbinguni, lakini bado kanisa lilimhitaji, kanisa lilimtaka. Kwa hiyo Mungu anaweza kugairi kifo chako kama unatoa kitu katika kanisa. Kama una mchango wote kanisani, Mungu hawezi kugairi. Anaona huyu hana msaada kwangu, let him go. Nimeongea Kiingereza na mimi. Haleluya. Na Masai anajua Kiingereza hivi. Let him go. Hana thamani. Lakini wale wamama wakasema huyu hapana, huyu hapana, huyu hapana. Wakamwita Petro, unaweza kama ulikuwa na Yesu alikuwa anaweza kufufua, na wewe njoo, ule upako unao. Petro akawatoa wote nje, akamnyokea yule Dorcas. Alipomnyokea tu akaomba, alipoomba akamwambia Tabitha, manake inuka. Yule mama aliinuka.
Yule mama akawa hai tena. Ni wangapi leo wanaumwa? Ni wangapi leo wanaugua? Tunaomba mpaka tunachoka. Unaomba mpaka unashindwa, kumbe dhambi ziko ndani yake, kumbe hajawekeza kwa Kristo, kumbe sadaka zake hazionekani. Kizazi hiki cha nyoka inapenda maneno mbofu mbofu. Yaani mnapenda maneno mbofu mbofu, mnatoa kwenye misosi, kwenye sherehe, kwenye harusi. Ni mchango milioni ngapi? 60, 70 mpaka 20. Zile za chini sana za kwetu ni 20, lakini wenzetu wanapiga milioni 80, 60. Leo hii tumewekeza kwenye harusi zaidi. Niambie pesa ulizotoa katika michango ya harusi na kanisani zinalingana? Alafu ukipata tatizo unakuja, mtumishi, niombee, hali yangu ni mbaya, naharisha, natapika, na kweli hali yako ni mbaya, na mchungaji anakuonea huruma pale, lakini hana nguvu ya kukubadilisha kutokana hujatengeneza, hujawekeza kwa Bwana. Sadaka zako ziko wapi? Sadaka zako ni 500 unazoleta na zile 2000 unaendea kubeti, 5000 unaenda kubeti kwenye Yanga na Simba, kwenye Arsenal. Juzi watu wamekufa, nasikia kuna jamaa limekula mayai 15 likawa hoi limtabani mpaka hospitalini, amebeti. Akaambia wenzangu, yani Arsenal akifunga nitakula matrei, nitakula nani mayai 15. Limekula kweli, alafu ni wanadamu. Tunamjaribu Mungu eti eh? Tunamjaribu Mungu. Likakula mpaka hoi, limepelekwa hospitalini, linasubiria kufa. Bahati nzuri likapona, lakini kidogo lingekwe. Hey, umewekeza kwenye sports. Yaani hawa wasemaji wa mpira mnavyowasikia wanavyoitetea timu, wanavyoingilia, wangekuwa wanaongea kuhusu Kristo, tungekuwa wangapi leo tukiwa Wakristo? Wangapi wangeokoka leo? Ni wengi, lakini mbwembwe, maneno mbofu mbofu ndio kila kitu. Kwa hiyo mambo ya dunia ndiyo tunayowekea mkazo. Alafu hiyo harusi uliochangia laki milioni, sasa hivi wanachangia milioni 1 laki 5, haishi hata mwaka, inavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Dorcas hakupona kwa sababu alikuwa ni mwanamke. Dorcas hakufufuka kwa kuwa alikuwa ni muumini. Dorcas hakufufuka kwa kuwa alikuwa mzee wa kanisa. Hapana, kilichofanya afufuke ni sadaka zilizokuwa zinaita kanisani, ni sadaka zilikuwa zinapiga kelele kanisani, zinasema Bwana, kumbuka mwanamke huyu, kumbuka mwanamke huyu. Vilio vya kina mama, wakafunga, wakalia, kwa nini afe Dorcas? Mungu akasikia kile kilio, Dorcas akafufuka. Leo unaumwa kansa, leo una TB, leo una magonjwa ya kutisha, leo una saratani ya ini, leo una saratani ya kizazi, una shida, unataka uzae, unataka uwe na watoto, hujatoa sadaka kwa Bwana. Huyo Mungu atakuja kufanya sangapi? Mungu alipi baya kwa baya, lakini anageuza kisogo kwa wasiompenda. Kumpenda Bwana sio kusema nampenda Yesu, nimeokoka, Bwana Yesu asifiwe, na mimi ni muumini nimeokoka. Unajidanganya. Kumpenda Yesu ni kufanya kazi yake. Kumpenda Yesu ni kutoa sadaka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua mambo ni magumu sana kwa sababu tu hatujui neno. Hebu tufungue Mwanzo 8:20, turudi Mwanzo. Sadaka sio agano la kale. Tumesoma Dorcas. Dorcas ni kipindi baada ya Yesu kuondoka, ndio huyu Dorcas ameandikwa. Kwa hiyo sadaka, zaka sio agano la kale, sio vitu vya zamani, ni leo hii, na leo hii ndio ya kwako wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tukisoma kile kitabu cha Mwanzo 8 mlango wa 20. Mwanzo 8 mlango ule wa 20. Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ambayo inasababisha mpaka leo hatupigwi, pamoja na kwamba nchi yetu ishaingiwa na ushoga. Sadaka ambayo inasababisha tusihukumiwe mpaka leo, pamoja na kwamba tunafanya kufuru za ajabu, pamoja na kwamba sadaka tunazozitoa hazifikii hiyo sadaka iliyosababisha haya yote yaahirishwe. Sadaka iliyosababisha Mungu aache kuipiga dunia tena ni sadaka aliyotoa Nuhu. Nuhu angetakiwa starehe. Nuhu angetakiwa afanyeje? Ale bata, kwa sababu ameshatoka mzima. Vijana wale wanasema nini? Ale bata. Ni Nuhu alitakiwa astarehe, arelax, lakini badala yake alitoa sadaka. Alitoa sadaka kwa ajili ya uzao wake. Mimi na wewe ni uzao wa Nuhu. Kama uamini, dunia nzima iliharibiwa. Kwa waliotengenezwa upya tumetoka kwa nani? Tumetoka kwa Nuhu. Huyo baba yetu alitoa nini? Sadaka. Kwa hiyo akatoa sadaka. Kumbe ukitoa sadaka Mungu anagairi. Baya ambalo lilitengenezwa kwako Mungu analigairi. Unajua wakati mwingine tunakemea, kumbe tunamkemea Mungu. Ushanielewa eh? Kwa yule kijana aliyekwenda kule Songea, ningeamua kumuombea, ningekuwa namkemea nani? Mungu. Wewe pepo liko nanitoka. Kumbe Mungu amempiga pigo kutokana na mabaya yake aliyofanya. Sasa kuna mengine anaachilia kwa kanisa, hautoboi, haunyanyuki. Ulitegemea mwaka huu utakuwa na gari, hujakuwa. Ulitegemea mwaka huu utamaliza nyumba, humalizi. Kumbe ni kwa sababu ni Mungu ameachilia kutokana na makosa yako. Lakini ukatoa sadaka mbele za Bwana, ukamtolea Mungu sadaka, anagairi mabaya yaliyoko juu yako. Hata waganga wakikuloga, hata wachawi wakikuloga, hawawezi tena, kwa sababu sadaka zinakuzunguka. Mheshimiwa mmoja, kabla hajakuwa mheshimiwa, alikuwa ni binti mmoja maskini sana. Nakumbuka siku moja, sio maskini sana, lakini hata nauli alikosa. Nakumbuka siku moja nikiwa na mke wangu, akanitumia message asubuhi, akaniambia, "Kaka Joseph, naomba unitumie nauli, sina hata senti 5 ya kuendea kazini." Nimemwombea na watumishi wengi wamemwombea, wengi wakubwa wamemwombea, lakini hakutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo kabla hajakuwa mheshimiwa leo, baada ya kuchuchumilia na kujua sadaka mbele za Bwana, leo ni mheshimiwa katika serikali, sitamtaja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alipokuja kwangu akaniomba, nikamhusisha mke wangu, akaniambia tumpe tu hata 5,000. Leo hii tukikwama sisi ndio tunamwambia mama mheshimiwa, popote ulipo hali yangu ni mbaya, anafanya pale pale more than ile 500 uliyompa, 5,000 uliyompa. Sasa wakati yule binti namuombea, shida yake nimekutanishwa naye kwa sababu Nikimwombea kimombo kinapanda, yani ni wale watu wa Kagera. Sasa watu wa Kagera sijui Kiingereza vimemezwa kwenye moyo. Watumishi wengine wakaanza rika ya masika, mapepo anaongea tu Kiingereza, no chini nini, don't touch me. Sasa watumishi wakashindwa, hawaelewani lugha. Wakaniambia, mtumishi wewe umesoma kimombo, njoo. Ndio nikaenda kule, naangalia nikisema, hey, who are you? Don't follow follow me. Hey, hey, Kiingereza. Nikasema hey. Sasa hapa don't follow follow me. Nini hii tena hii? Nikamwombea. Sasa wakati namwombea akasema huyu tumemshindwa kummaliza na tumeshindwa kumuua mtoto wake. Nikamwambia kwa nini mmeshindwa kumuua mtoto wake? Hapo naongea kimombo na mimi. Kwa nini mmeshindwa kumuua mtoto wake? Akasema sadaka anazotoa zimemzingira mtoto wake. Hayo sio malaika waliokuwa wanaongea, sio Mungu aliyokuwa anaongea, mapepo. Leo hii wewe hutoi sadaka, nani atamlinda mtoto wako? Kwa hiyo watoto wake, mtoto wake ni mmoja tu, ni mmoja tu, mvulana. Nikamwombea, ndio akasema tumeshindwa kummaliza mtoto wake, tulitaka tumuue, lakini hatuwezi kumuua kwa sababu sadaka zimemzingira mtoto wake anazotoa kanisani. Ni mtu aliyeniomba elfu ngapi? Aliniomba tu nauli, lakini nikampa elfu ngapi? 5. Mimi kipindi hicho na mimi nilikuwa chokest. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa na vijela ningepiga chukua 50 hiyo kusaidia wiki nzima. Sasa 50 zitatoka wapi wakati kanisa hamtoi sadaka? Mchungaji, mambo mengine sio kukemea, sio kuombea mtu, ni sadaka. Mtu amekuja hapa, anakaa hapa, analia, anaanguka, hana chakula. Utakemea pepo? Mchungaji, inabidi uingie mfukoni bwana. Una njaa. Jamani, hebu kamleteni kit moro pale. Kamleteni kit moro na Coca-Cola. Hapo haihitaji mbwembwe. Sasa shirika shikaraba sikaraka amna. Siku moja niko Arusha nikakuta li jamaa limeanguka njiani limebeba begi. Namuona jamaa anatembea hivi. Alafu akaanguka pu. Sasa Arusha ni mahali pa korofi kidogo. Huwezi kwamba ujue ni jambazi au ni mtu, lakini mimi nimemuona ndani nikamwendea. Sasa na mimi niko chokes na mimi natembea kama yeye. Lakini yeye katembea toka Shinyanga mpaka Arusha. Alafu hajala siku zote hizo, hana pesa, lakini anaenda Arusha. Sasa anapitiliza pale Philips, sijui anaelekea wapi, sijui alikuwa anaenda Moshi. Nikamuuliza, "Sasa una tatizo gani?" Akamwambia, usinaniona una njaa, mimi nipita tu nitapona sasa hivi. Sina hela ya kumpa. Ningekuwa na upako pale rika shika angeshiba, lakini hiyo inahitaji pesa. Sasa kanisa mtoe pesa kwa ajili ya mchungaji. Mtu amekuja hapa, mchungaji una cha kumpa kwa sababu kanisa lina hela. Wangapi wananielewa? Yaani kumbe shule imekuwa nzuri namna hii. Wangapi hawanielewi? Ukiona mtu anasinzia leo hii, mpige kwenzi. Kweli, mpige kwenzi. Kwa sababu Masai anapiga mbwembwe zote hapo, mtu anasinzia, piga kwenzi. Haleluya, haleluya. Usimpige bibi we, shauri yako, ende kutufa, utalaaniwa. Haleluya, haleluya. Sadaka Dorcas hakuweza, lakini Mungu aligairi kuihukumu dunia tena kwa gharika, kwa moto na kwa chochote, kwa sababu ya nani? Nuhu alitoa sadaka. Hebu tuisome vizuri. Haleluya, haleluya, tuisome vizuri. Tulisema Mwanzo ngapi? 8:20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi na idumuyo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Haleluya, haleluya.
Kwa hiyo kilichosababisha leo hii hatupigwi, kuna sadaka moja. Hiyo sadaka ni Yesu Kristo. Bwana akasema nimtume nani? Nitume mimi. Akamtuma Yesu Kristo mwana wake wa pekee kama sadaka ya kuteketezwa. Na alipomtuma Yesu Kristo akafa hapa msalabani duniani, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu, ili sisi tupone. Hiyo ni sadaka ya Mungu mwenyewe aliyeitoa. Kama Mungu anatoa sadaka, kwa nini wewe usimtolee Mungu sadaka? Yesu akasema, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini unaniacha? Mathayo 27. Eloi Eloi lama sabakthani. Fungua Mathayo 27 utakuta hiyo story. Walipomuuza, alimuuza mtu wa karibu ambaye ni Yuda, akamuuza kwa Wayahudi ili asulubiwe. Kusulubiwa kwake Yuda hana hatia, bali ni neno liliandikwa lazima litimie. Lakini Biblia ikasema ole wako huyu atakayemsaliti mwana wa Mungu. Pamoja na kusikia yote hayo kwa Yesu, lakini alienda kumsaliti. Maanake lazima neno litimie. Sadaka ya Mungu ni Yesu Kristo. Sadaka ya Mungu ni Yesu kwetu. Ndio maana alikufa pale Golgotha. Leo kwa damu yake tuna ushindi, leo kwa damu yake tuna uzima. Lakini sadaka ya kwako mwenyewe kumtolea Mungu ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitegemea sadaka aliyotoa Mungu na wewe hujamtolea, sijui nisemeje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna wazee ambao katika ujana wao walikula ujana. Walikuwa na msemo wa zamani wanasema, vunja meno angali meno yapo. Vunja meno, sijui vunja mifupa angali meno ipo. Sijui nini hapo yeye. Unajua miziki ya zamani ilikuwa ina upako kidogo. Hii ya sasa hivi sijui inaenda kula bata huku, sijui upepo wa pwani, sijui kitu gani. Eti kama unanipenda, hebu namalizia mwenyewe. Sasa maminyimbo ya leo ni ya kijinga kijinga kijinga, lakini ukisikiliza zile nyimbo za zamani, vunja mifupa bado meno ipo, yaani hata upako kwa kusikiliza unaweza. Kwa wazee wa zamani walikuwa wanajiimbia hivyo, vunja meno mifupa sijui, vunja mifupa bado meno ipo, sijui kitu gani. Alafu wakaacha kusomesha watoto wao, wakala bata kweli. Wengine walikuwa na kahawa wakaongeza wake watatu. Wengine walikuwa wanauza pamba kule Mwanza kule kwenu kule, wakaongeza wake 6 7 kule kwa Wasukuma, sijui ipo hiyo. Na watania Wasukuma. Yote hayo ni nini? Walifanya vile. Sasa mtoto akateseka. Mtoto amebahatisha mama yake amejikunja, amenani, mtoto amekuwa mtu mkubwa, unakuta lile baba linajitokeza, mimi ndio baba yako. Mimi ndio baba yako, uliteseka sana na mama yako. Yule mtoto anamwambia, baba simjui. Mimi baba yangu nayemjua ni mama yangu aliyeteseka na mimi mwanzo mpaka mwisho. Vile vile kwa Mungu ndio hivyo hivyo. Mungu ameshatoa sadaka ya Yesu Kristo. Wewe ungefanya chochote kwake, lakini Mungu kwa kuwa alishatoa, sio kama wale wa baba ambao hawakutoa. Ndio maana leo wa baba hawaigi mfano mzuri wa Mungu. Mungu yeye alitoa, na wewe kwa watoto wako lazima uwekeze, lazima ufanye. Mungu akamtoa mwanawe, na wewe fanya chochote kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kula bata, ukienda kufanya uhuni, ukienda kufanya umalaya, unatoa sadaka kwa shetani. Ukitoa zile sadaka kwa shetani, yule mtoto akikukana baadaye hana makosa. Najua mnajua wanamuziki wakubwa hapa Tanzania ambao walikuwa kapuku, leo wana fedha. Unakuta skendo za mababa. Baba anasema mwanangu yule, mwanangu yule. Si unaona jina la kwangu sijui nini na nini. Mtoto anambia mzee, hakustahili sana yeye. Mimi namjua dingi yangu.
Wewe kaa pembeni, kaa pembeni. Mzee hakuwekeza, alikuwa anakula bata. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Wakristo ameoa mwanamke, anajua mwanamke ana mtoto, hamthamini yule mtoto wa kambo kwa sababu sio mtoto wake. Baadaye lile litoto ndio linakuja kuwa waziri. Kuna kesi juzi nimepata kwa mheshimiwa mmoja, sitamtaja na yeye. Akaniambia, bwana, hii kitu sijamwambia mtu yote, ni wewe tu. Na mimi nawaambia sijaambia mtu mwingine. Nisikie mnakisema mahali. Lakini bahati mbaya sitataja jina wala mkoa. Basi akanipakiza kwenye kandege, na mimi mtoto wa Masai na kipare, nikapakia ndege, nikaenda nikamsikiliza, baba unasemaje? Anasema kuna issue imetokea ya ajabu sana. Namwambia nini? Ananiambia baba nayetumia upini wake kumbe sio baba yangu. Kwambia kwa nini? Lakini ndiye niliyewekeza, ndiye nilimpa kwa sababu alinisomesha, nimemnunulia gari, nimefanya hiki. Babangu nimesikia amekufa juzi, na ule mzee nilikuwa namuona hapa mjini, kajua ni baba tu wa mjini, kwa sababu mama alimtambulisha akaniambia, au ni baba yako tu hapa mjini, ukiwa na tatizo lolote muone. Kumbe ndiye baba mzazi. Lakini aliyeiwekeza kwa ule mtoto ni baba wa kambo. Yule baba wa kambo mpaka leo anakula mafao. Yule baba mpaka leo anakula shekeli. Wewe unasema sisomeshi, sio damu yangu, utakula bwana. Si ulipenda mama yake? Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni sadaka ndogo ndogo kwako wewe mwenyewe tu, kwa watoto. Haleluya, haleluya. Kwa hata kumpeleka mtoto shule kumwangakia ni sadaka unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Msije tukatoka kwenye nani. Haleluya. Twende tufungue Mwanzo 18 mstari ule wa kwanza. Mwanzo 18 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio akawalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako, na yalete basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baada ya mwendelee, iwapo mmenijia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga. Basi unga safi ukande ufanye mikate, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi wake, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu na nchi ya mti na chini ya mti hemani, akamwambia, hakika nitakurudia wakati, sorry, sijui nimeruka. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Cha kwanza wakafanyaje? Wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema aliyokuwa hapo nyumba yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake, akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee? Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka? Akasema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akasema, sikucheka, maana aliogopa. Naye Sema sivyo umecheka. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ambalo tumelipata hapa Mwanzo 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahim. Sasa unashangaa Bwana alimtokeaje Ibrahim wakati tuliona watu watatu? Kwa sababu aliinua macho yake akiwa chini ya mieloni Mamre, akaona watu watatu wamesimama. Ni Bwana amemtokea kweli? Lakini pale mwanzoni anasema nini? Bwana akamtokea Ibrahim. Amemtokeaje? Mungu hawezi akaja akaongea na wewe uso kwa uso, utakufa. Huwezi kustahimili. Mungu anainua watu. Mungu anamuinua mdini. Mungu anamleta Joseph Mnjokava, anamleta Masai mbele zako, anamleta kijana ambaye amevaa shuka nyekundu wala hajavaa suti. Anakuja anaongea, unafikiri ni yeye anaongea, kumbe ni kinywa cha Bwana kiko ndani yake. Lakini kwa kuwa tu walokole hatuna macho ya kuona, hatuwezi kujua ni Mungu anaongea. Kwa leo hii kuna watu watasema huyu katengenezwa na mdini, huyu amekuja tu kwa sababu amesikia wakiongea hivi, na yeye anasema, kumbe ni muhula wa Bwana anakuambia kitu. Kwa aliona watu watatu wamesimama mbele yake, kwa kuwa alikuwa na macho ya rohoni, alijua huyu ni Mungu. Ukiona mtumishi wa Mungu, jua huyu ni balozi, anamwakilisha Mungu. Ukiona mchungaji, jua huyu ni mtu wa Mungu, anamwakilisha nani? Mungu. Sasa tatizo leo hii, watumishi wa leo matapeli tumejaa, wachungaji feki wapo, wahubiri feki wapo ambao wanahubiri alafu yale maneno hawayatendi, wazinzi, waasherati, wanywa pombe, matapeli na wahuni wamesimama kanisani. Ndio maana leo tunaonekana wote tunafanana, lakini ukiwa na macho ya rohoni unajua huyu ni mtumishi na huyu sio mtumishi. Ukiwa na neno limejaa ndani yako, Mungu anakuvumbua macho, anafungua macho yako, unajua. Kwa hiyo Ibrahim kwa kuwa aliweka moyo wake kwa Bwana, Mungu alimfunulia mengi. Leo hii ukasema utii kila mtumishi, utakuwa nini? Kiruka njia. Kwa sababu wengi ni feki, wengine sio feki, wengine ni wa Bwana, wengine ni wa shetani, na wamevaa mavazi ya kichungaji, wamevaa mpaka kola. Haujui siku hizi kuna watu wanavaa kola kabisa, alafu ni mtapeli, yuko kwenye basi. Nasema baba mchungaji, nimefurahi kukaa na baba mchungaji leo kwenye basi. Yaani baba mchungaji, na shida hizi na hizi, akwambia mama usipate shida. We simu yangu inakupa, nitakuombea sana. Kuna mambo nimeona kwako ambayo Mungu ameniambia utoe milioni 1 au 500,000 kama umepungua zaidi. Unaona Mungu mwenye kigeugeu. Mungu mwenye kigeugeu anatoka wapi? Kama umesoma neno, Mungu akinyosha amenyosha. Sasa anasema kama una milioni 1 au 500,000 hivi, isipungue 500,000, Mungu ameniagiza ulete kwangu. Alafu unamwambia umekutana kwenye basi tu amevaa kola, kumbe ni fake. Kwa hiyo usipokuwa na macho ya rohoni, mambo mengi yatakupiga katika dunia ya leo. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa na uhakika kwa kuwa aliona watumishi wa Mungu wamesimama mbele yake. Alijuaje? Hajawauliza, lakini jinsi walivyo akajua wale watumishi wa Mungu, na hawakuwa watumishi wa Mungu tu, bali walikuwa malaika. Unajua malaika haji kama malaika eti nimemwona malaika mweupe. Anakuja kama mwanadamu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kama mwanadamu kabisa. Kuna rafiki yangu aliteseka sana kupata kazi, yuko hapo Muhimbili. Tumemaliza naye form 4 na hakuendelea, lakini yeye yuko Muhimbili. Sasa amekuwaje hapo hamtajua. Kazi yake alikuwa ni yule message anatumwa, fanya hiki, lete faili hili, lete faili lile, lete kile. Siku moja akawa na madeni analia, yuko ofisini mwenyewe asubuhi, anapanga makabrasha ya mabosi zake, akaona mtu ameingia kama daktari, amevaa naita nini ile ya kupimia Wanaojua Kiingereza zaidi, mimi sijui Kiingereza cha hospitali. Mama anajua ile inapima moyo wa mtoto.
Inaitwa stethoscope.
Stethoscope, sijui stethoscope hiyo hiyo. Sasa mkisema askofu mimi sijui, lakini stethoscope. Sasa ameingia na kile kifaa na vazi jeupe kabisa. Alipoingia akamwambia, ndugu, usilie, Mungu ataonekana katika jaribu lako. Alafu yule mtu akatoka. Sasa nakumbuka alifunga mlango, huyu mtu kaingiaje? Ikabidi akimbie mbio mbio kumwangalia. Anatoka anachungulia, haoni mtu na hata hatua mbili hazijapita. Haoni mtu na hakuna daktari wa Muhimbili. Kumbe ni malaika alikuja kumpa ujumbe wake kuanzia pale akaajiriwa. Leo ni mwajiriwa wa nini? Wa Muhimbili, sitamtaja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mtu wangu wa karibu sana, na yuko katika section ambayo ni nzuri. Na sasa hivi anajenga na nyumba, lakini ni mtu alikuwa messenger wa kutupwa, lakini malaika akampa jibu. Na malaika sio kwamba anabagua, huyo rafiki yangu sio kwamba ni mlokole aliyemshika Mungu sana, bali amemcha Mungu kwa kujitoa. Yeye ni msabato, amejitoa kwa Mungu kwa kazi, kwa kila namna, na kule anafanya ile kazi kwa bidii, kwa kumtegemea Mungu na kumlilia Mungu kwa kuomba na sadaka zake. Mungu akamuona akiwa ofisini. Yes, sisi walokole leo Mungu anatuonekania, tunaona malaika wakija mbele zetu kweli? Au ukikutana na mchawi, mimi nachukia kukaa na ule mama nitalo, afu wewe ni mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawaona wale malaika, wale malaika alijua hawa ni malaika wa Mungu, wakaja. Cha kwanza alitoa sadaka ya ukarimu. Cha kwanza nini? Sadaka ya ukarimu. Kuwa karimu tu ndio sadaka aliyofanya. Na ile sadaka alichinja ndama tu. Kwanza leo sijui kama wangapi wamuita mdingi nyumbani kwao. Eti mdingi umeitwa kwa watu kachinjiwa kabati. Jamani, jamani, anasema niwaulize. Je, kuna ambaye amewahi kumuita? Jamani, mchungaji ukaribie nyumbani kwangu, nimechinja kondoo, nimechinja mbuzi, nimechinja bata, nimechinja kuku na kuku wa kufuga, njoo uchukue na mama mkale. Sidhani kwamba hiyo kitu mnafanya. Lakini cha kwanza Ibrahim alipoona wale ni watumishi wa Mungu, alikimbia mbio. Sasa sisi tunasema agano la kale. Leo fanya uone kama Mungu atendi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaenda yule malaika wale, kumbe walikuwa ukarimu wake, kumbe walikuwa na jambo. Wangewadharau, manake wasingepata lile jawabu la kupata mtoto. Mtu na miaka 90, mtu na miaka 100, mwanamke ana miaka 90, alafu unawakarimu tu watu usiowajua. Huna mtoto, unakarimu tu. Ingieni jamani, mle watumishi wa Mungu. Fanya hivyo. Hawakumwambia kwamba sisi ni akina nani. Lakini ile sadaka yake ikasababisha vinywa vyao vifunguke. Mungu yuko mahali hapa, yuko na wewe. Kwenye yale makanisa mengine unasikia Mungu yuko hapa, tunde dan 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 dan. Kumbe Mungu yuko hapa, ni kweli Mungu yuko ndani ya kanisa hili, lakini hatusababishi aongee na sisi, hatupi majibu kwa sababu hatuna sadaka. Sadaka ya ukarimu tu huna. Bwana Yesu asifiwe. Waamini ukweli, pamoja na mbwembwe zangu zote hizi, bila sadaka yako hakuna mbwembwe. Najua sio sadaka zenu, lakini kutembea kwangu, kupakia gari, kuendesha gari, kuvaa sijui nini, saa za nani namna hii, ni sadaka watu wanatoa. Kwa kuwa mimi kilimo changu kiko hapa. Ukianza kutoa sadaka, sitakufundisha ubarikiwe, mtakaa nyumbani kwa sababu sina nauli ya kuja. Ukweli ni huo. Mnasema atakula mdingi, mdingi anakula pesa zenu anazipeleka wakati kanisa linamwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni shetani anaingia ndani yako, anakufungia baraka. Hata kama sio mdingi, ni watu.
Unakuja hapo ufanye chochote. Sijasema dada aliyenipa na nani hapa nikicheza amefanya zaidi kuliko wengine. Hata baadaye nikiimba na wewe njoo tu na 500 itakusaidia. Kumbe hawajanielewa. Manake nikicheza hapa, ile sadaka mtu anayotoa kunipa, moyo wake umependa, lazima baraka ziwe juu yake. Piga uwagaragaza. Wewe hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu naona ni Masai tu linaimba, ni mdini tu tumemzoea. Ha? Dada amefurahi kwa sababu alitoa sadaka, akasema Mungu anakujua. Haleluya. Shangilie Bwana, sema napokea. Haleluya. Kwa hiyo sadaka ya ukarimu ya Ibrahimu, wale malaika hawakutoka bure, wale watumishi hawakutoka bure. Wakasema mwaka kama huu, muhula kama huu, tukirudi hapa unakuwa na mtoto wa kiume. Wangapi wametafuta mtoto kwa miaka mingi? Je, umetoa nini kwa Bwana? Wangapi wanatafuta kumiliki? Umetoa nini kwa Bwana? Wangapi wametafuta kuwa na fedha? Umetoa nini kwa Bwana? Unamwambia Bwana nini? Yule mwanamke alivyokufa Dorcas, sadaka zake ndio walikuwa na kigezo, CV. Walitoa CV yake, huyu alifanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Bwana akaona CV akasema, pita, rudi duniani. Wewe una CV gani kanisani? Ya kuimba pambio? Ha? CV ya kusema rika shika basandara basika. Haisaidii tu sadaka kwa Bwana. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako umechukia? Awe amekuingia. Jamani, au niache, tunaona watu mmechafua hali ya hewa. Ha? Inaingia baba? Basi tumalize. Tumalize. Hata hivyo muda umeenda. Unajua unaweza ukabarikiwa mpaka ukacheka. Hivi Mungu kweli mimi mtoto wa Kisukuma Mabeja, mimi Kinehe. Unajiwazia mara mbili mbili, hivi mimi mtoto wa Kinyakyusa, hivi mimi mtoto wa Kipare, mimi Mchaga kabisa, mimi ndio Mungu kabisa ameamua kunibariki kiasi hiki. Sidhani kwamba inabarikiwa hivi. Kuna baba mmoja alikuwa hajapata mtoto, mke wake alipopata mimba wakiwa hospitalini akawa anacheka. Mke wake anasema, kwa nini ulikuwa unacheka sasa ile daktari alikuwa anasema you are positive? Anamuuliza mume wake, unajua mume alikuwa anacheka sana, anasema hivi kweli mimi Mungu amenionekania. Sasa kuna baraka ambazo zinakuja kama Sara, watu wanacheka kama Sara. Sara alicheka moyo, hivi hao wanasema kweli Mungu anakuwa na mtoto? Yaani kweli. Sasa wewe hauelewi ninachokiongea hapa. Ungekuwa unaelewa, Jumapili ijayo mabadiliko yatatokea hapa. Mzee, hutapiga debe tena. Unapigia Mungu debe. Yaani nilikuwa nakuangalia na kuhurumia, nasema Mungu wangu. Anampigia Mungu debe wakati Mungu ndiye anatoa. Hawa watu hawaelewi wanachoambiwa na huyu baba. Oh, Jesus Christ of Nazareth. Na mimi niongee kizungu kidogo. Hebu tufungue Mwanzo tena. Mambo magumu kweli kwa sababu watu hawaelewi hili somo tena. Yaani mwanzo tulienda vizuri, lakini sasa hivi sijui ni njaa. Hebu tusome Mwanzo 22 mstari wa kwanza. Inaomba mtu anisomee. Mwenye mic au mwenye sauti kubwa. Aliyefika Mwanzo anayejua kusoma na sauti kubwa asimame aanze hiyo kazi. Mwanzo 22 mstari wa kwanza ili tupunguze muda, naona muda unaisha. Alafu tumalize.
Mwanzo 22 mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Ndiyo. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu nani? Ibrahim. Hapo Ibrahim ashapata mtoto.
Akamwambia, "Ee Ibrahimu."
Ewe Ibrahim.
Naye akasema, mimi hapa.
Mchukue mwanao wa pekee,
Umpendaye Isaka, aende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya
mpaka nchi ya Moria, ndio ukamtoe sadaka. Mpaka hapo ukamtoe sadaka mtoto umpendaye wa pekee. Fikiria alivyokaa muda mrefu, miaka yote hiyo, Mungu tena anakuja anamwambia toa sadaka. Eti mama, inakuja kuja hiyo, utasema kapepo haka, haka ni kapepo haka. Shindwa shetani. Kumbe ni Mungu anaongea na wao, anasema shindwa shetani. Yaani umegharimika, umefikisha miaka 100 unapata mtoto, alafu Mungu anasema mtoe. Mungu hakumaanisha mtoto, alitaka moyo wa Ibrahim. Kwa hiyo Mungu akikwambia toa sadaka, anataka moyo wako. Sio lazima utoe milioni, kwa sababu una milioni utaipatia wapi? Utaiba. Kwa Mungu akitoa, akisema toa sadaka, toa sadaka fulani, hata kama uwezi, wewe sema naitoa moyoni mwako. Utamtoa mwanao, mzee mmoja, utamtoa mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza, Ibrahim hakumwambia mke wake kwamba natoa sadaka mtoto wetu. Alimwambia tu naondoka na kasafari kidogo, nitaondoka na Isaka. Mwanamke aliyomwambia natoa mtoto, mbinde. Kwa hata Sara ilikuwa ni mbinde, hakukubali Ibrahim kutoa hiyo siri, akasema naenda mwenyewe, akamchukua Isaka. Isaka na yeye alikuwa hajui chochote, na mtumishi wake alikuwa houseboy, alikuwa hajui chochote. Jamaa akaenda mpaka juu. Sasa Isaka anamuuliza, vipi dadi, mbona hatuna leo sadaka wakati tumezoea kutoa sadaka? Ambia twende tu, Bwana atatoa huko huko. Kumbe sadaka ni mwenyewe anatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya Mungu kuona moyo wa Ibrahim, Mungu ndipo akazidi kumbariki zaidi. Akatoa kondoo wa miujiza. Hatutaki tusome sana, kwa sababu ukisoma sana muda hautoshi. Akatoa nini? Kondoo wa miujiza alikuwepo pembeni. Kumbe pale kulikuwa na kondoo ameshafungwa. Ndiyo sadaka Mungu alimtayarishia nani? Ibrahim, kwamba akifika tu pale amchukue yule kondoo atoe sadaka. Alipofika pale akaona kondoo yuko pale. Hakuona kondoo kwanza, alifishwa macho. Lakini baada ya Mungu kumwambia usimuue mtoto, usimchinje mtoto, tazama kondoo, ndipo akatoa sadaka. Kwa Mungu akikwambia toa sadaka, alishakuandalia. Usisite. Hiyo sadaka iko mahali utaikuta tu, Mungu atakupa sadaka. Kwa hiyo akikwambia toa sadaka, kubali moyoni mwako, toa hiyo sadaka, Mungu atakupa wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule alipata shida kumuua mtoto wake, lakini moyo wake ulikuwa kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anachoangalia ndani yako ni moyo. Yule mama ambaye ni mjane, alikuwa hana chochote, maskini, alipotoa sadaka yake ya mwisho, senti yake ya mwisho, Yesu akasema huyu ametoa kubwa kuliko nyingine. Pale kulikuwa na watu waliotoa fedha zaidi ya pale, mamilioni ya pesa, lakini yule ya kwake ilikuwa kubwa kuliko zile milioni, kwa sababu ilikuwa peke yake. Kwa ile sadaka ambayo unaona ni pekee ngumu kuitoa, ndiyo ambayo inaleta baraka, ndio inafungua milango kwako. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mtumishi mmoja akaniita, akaniambia, mtumishi, nataka uniombee. Sasa ilikuwa ni kanisa moja sehemu za Mbezi Beach kule. Sasa mimi nakaa Kibamba, nikamwambia mtumishi, leo na maombi ya familia. Akaniambia njoo tu. Sasa sikuelewa kwa nini. Nikaenda. Nilipofika pale nikamwombea, akaniambia tumia usafiri wote nitakulipia. So jamaa anataka nitoe kafara, anataka mpeleke wapi? Lakini kwa sababu ni kanisani nikaenda. Nikaenda pale nikaingia madhabahuni. Bahati nzuri ile kanisa watu wananijua, nikasimama madhabahuni nikaanza kumwombea. Nilipomwombea nawaza sasa niwahi ibada. Akaniambia hapana baba, na sadaka yangu. Akanipa 50,000. Kaa. Nikamwambia unataka ikae madhabahuni au ibaki kwa mtumishi? So unajua na sisi tunauliza. Akamwambia hii ni ya mtumishi, ya madhabahuni nayo. Akatoa madhabahuni akanipa na mtumishi, nikapata 50,000 baba.
Chapalapa zangu natoka nje. Anambia mtumishi, sadaka yako haijaishia hapo. Akamwambia nini tena? Akamwambia ni sasa hapa waambie tu huko nakoenda kwenye kikao sijui cha familia sijui nini, waendelee, mimi naenda na wewe mahali. Tukaenda sehemu. Tulipofika sehemu ni kwenye yadi ya gari. Ambia mtumishi, chagua gari unalotaka. Mungu wangu, kichwa hakijui gari, hakijui, naona kinafanya hivi, nageuka, yani sina cha kufanya, nishachanganyikiwa. Lakini yeye sikuwahi kumuomba sadaka hata siku moja, ni kumwombea na kuondoka zangu, yeye ndiye anafanya. Kumbe ananiambia moyoni, Mungu aliniambia nitoe sadaka kwako, kwa Mungu, lakini wewe yako ni nini? Na wewe utembee ukiwa umefanyaje? Umekaa. Bwana Yesu asifiwe. Basi ikawa kwa mara ya kwanza mtumishi na mimi nikapata gari kwa mara ya kwanza kipindi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo gari sio kwamba alichukua mkebe, nilienda yadi nikachagua. Leo ninapoongea huyo ni mheshimiwa serikalini, sitataja jina lake tena. Kipindi hiyo akinipa hiyo, alikuwa akiambiwa na Mungu, alikuwa hana hata senti 5, alikuwa anatumia sadaka, anatumia nauli kutoka kwa mke wake na kila kitu na chakula, mpaka mke wake anasema nasomesha watoto mwenyewe, yani analalamika mtumishi. Kumbe ule jamaa moyoni alishaweka nadhiri na Mungu. Leo hii mama na yeye ananunuliwa magari, yule yule ambaye alikuwa. Kwa hiyo hata haya mama anaolewa sana anaokuja analetwa amele, msiachukie wa mama, yaombeeni tu. Bwana Yesu asifiwe. Leo huyo jamani mtumishi wa serikali mkubwa, lakini ni mlokole mzuri, anamjua Mungu, ameacha pombe, ameacha zinaa, ameacha yote mabaya, ameamua kuifanya kazi ya Mungu, lakini alitoa sadaka kwa ajili ya Bwana. Kipindi anasema nitatoa gari kwa mtumishi, lakini hana pesa. Pesa zilipokuja sijui zilikuja lini, amejua mtu kwa sababu namjua ni hana kitu chochote. Nikamwambia Bwana, sasa ni wapi nipakie gari yote, nitapakia daladala mwenzangu, tutachelewa. Kwa sababu najua nikifika pale hiyo gari itamkorofisha mtu wa watu tu, hatapata pesa nyingi za kulipia kifaa cha kwangu nitakuja. Kwa hiyo nikachukua daladala vizuri, nikamwambia baba, nimewahi, nikamwambia, nikamaliza, akanipa 50, nikasema leo amenipa 50, kumbe sio 50 tu. Sasa nyie mnajiwekea limitation. Na kipindi hiyo anatoa hiyo sadaka hapo, mtumishi wa serikali alikuwa choka, sasa choka mbaya. Leo ni mkubwa serikalini, sitamtaja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka inafanya mambo makubwa. Hapo Biblia inasema ni jambo gumu Mungu analoshindwa kulifanya. Ni lipi lililo gumu mbele za Bwana? Baada ya Sara kucheka ndio Mungu akasema ni lipi lililo gumu la kumshinda Mungu Baba? Bwana Yesu asifiwe. Kwa usijikatie tamaa, ni kwa sababu tu hujajua nini cha kukuvusha mahali ulipo. Neno umesikia sana, umeokoka sana, mambo umefanya nini mengi sana, lakini ni lipi la kukuvusha? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa tufungue Malaki 3:10. Hiyo ndio mwisho, na tunasimama tunafanya maombi. Mchungaji, nisamehe kwa kutoa muda sana, lakini Bwana hajataka niondoke hivi bila kuongea na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nataka mtu anayesoma achukue hii mic ili asikike vizuri. Utasoma mama tena Malaki 3 mstari wa 10. Mpe mic, mpe mic. Ili tugundue kwamba Mungu kwenye amri zake 10 pameandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Nani amewahi kusikia hilo fungu? Ha? Nani ambaye alisikia kwamba Mungu hajaribiwi? Tunaimba hata sisi eh? Mungu hajaribiwi. Usimjaribu Bwana Mungu wako ni katika amri 10. Ni amri ya ngapi hiyo? Ya 4. Watoto wanajua kuliko wa mama, jamani, kuliko wa baba na wa mama.
Watoto hongereni jamani, wapigeni watoto makofi. Jamani, au wazazi wanasema tulikuwa tunatafuta neno. Endeleeni kutafuta neno wanangu. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Sasa hapa Mungu anaturuhusu kumjaribu. Soma mama, soma.
Inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Ndio. Leteni zaka kamili ghalani. Ehe. Ehe. Mkanijaribu kwa njia. Mungu hajasema tumjaribu kwa lolote, bali kwa nini? Kwa zaka. Alafu leo akatokea mheshimiwa hapa anasema zaka bwana, unajua zaka bwana, zaka bwana, zaka kitu gani bwana? Walikuwa wanakuwa kina Musa. Hiyo tumeambiwa tujaribu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Au neno la Mungu limekufa? Neno la Mungu lipo, linadumu leo, jana na hata milele. Hakuna neno lililopita, liko. Kwa hili neno lifanyie kazi leo. Anasema nini? Leteni zaka kamili. Endelea mama, endelea mama. Ehe.
Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Mpaka hapo. Unajua vitu vyetu vinaharibika siku hizi kwa sababu ya nini? Zaka hatutoi. Zimepitwa na wakati. Mambo yanaharibika, vitu vyetu, biashara zetu, shule zetu, mitaji yetu, hakuna kitu kinaenda. Unafungua duka linavunjwa kesho yake na wezi. Unaanza biashara, mtaji unavunjika, kila kitu kinapotea kwa sababu hatutoi zaka. Sitasema hili kanisa, lakini mara nyingi kwenye zaka watu wanakuja wachache mbele. Watu wanakuja nini? Wachache. Kumbe hapo ndipo tulipoambiwa tumjaribu Bwana, hakuna la kwako litakaloharibika. Leo vitu vinatuharibikia, leo nyumba zetu zinaharibika, leo watoto wetu wanaharibika, wanakuwa walevi, wanakuwa wanyang'anyi, wanakuwa vuta bange, wanakuwa wahuni wa mtaani, kwa kuwa hatujatoa zaka kamili. Vitu vyetu vinaharibika kwa kuwa hatutoi zaka kwa Bwana. Alafu tunasema sisi ni walokole tuliokoka, sisi ni Wapentekoste. Wewe ni Pentekoste wa aina gani ambao hujui kutoa kwa Bwana? Vitu vyako vitalindwa na nani? Usisingizie ukasema najua wakati wa Bwana utakufa, utafika tu mpaka unakufa wakati wa Bwana hujafika. Unavaa kanda mbili, umeokoka mpaka unamaliza, kwa sababu unasema wakati wa Bwana unakuja. Wakati wa Bwana unakuja, wakati umjaribu huyo Bwana kwa zaka. Niwaambie ukweli, ukweli, mimi napenda kuongea ukweli. Kuna baba mmoja wa Kisukuma alikuwa anasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hayupo sasa hivi, amekufa. Lakini yule baba Kisukuma alikuwa anampenda sana. Msema kweli ni mpenzi wa nini? Wa Mungu. Na kusema kwake kweli leo hayupo. Ameenda kwa nani? Kwa Mungu. Na alisema nikienda mbinguni kule nitapata hata nini? Kuwasaidia wa malaika Tuseme ukweli. Ukweli unaleta madhara. Petro aliposema ukweli walipigwa. Akina Paulo aliposema ukweli walipigwa. Kweli inasababisha watu wakuchukie. Kwa hiyo inawezekana leo vikao vikapangwa hapa, mdini akaongea vikao kwamba sasa na wazee kwamba jamaa tusimlete tena kwa sababu ameongea kuhusu zaka. Baba nisamehe. Lakini nitasema kile cha nani? Cha Yesu. Ndipo jaribu la kwanza Mungu alizotupa, hajatupa jaribu lingine la kumjaribu isipokuwa kwa nini? Kwa zaka. Kama mambo yako hayataenda. Siri ya kweli ni hii. Kule kwenye yale makanisa ambao wanasema mama sijui nani, mimi sielewi, na wanataja taja, wanasema wale wanabarikiwa, nenda kwenye makanisa yao uone magari yaliyojazana pale nje.
Kwa kuwa kwenye zaka, kwenye sadaka wanatoa. Hiyo ndio jaribu tuliopewa na Mungu, tumjaribu. Leo nenda kwenye makanisa yao, wasomi, watu wenye magari, nenda utakuta ndio yamejaa pale nje. Sasa njoo kwenye makanisa yetu ya Kipentekoste. Alafu tunasema unajua ni wakati wa Bwana, ngoja kanisa tu sijui. Toeni sadaka nyie, acheni mchezo. Baraka haziwezi kuja bila zaka. Wale majamaa unakuta ni malevi, ni yako huko, sisemi watu vibaya, lakini ukweli tunaita makanisa ya kiroho na makanisa ambayo ni nini? Yale mengine tunahitaji ya kawaida, ya mapokeo. Lakini sasa mapokeo wanatuzidi sisi ambao tunajiita Wapentekoste. Kwa sababu gani? Zaka. Niliwaambieni mwanzoni tunaimba, tulikuwa tunakwepa tukiitwa makanisa ya kwetu ya Kipentekoste. Kwa nini? Uwanja unakuwa mdogo, unapewa 20,000 wakati umekuja kwa 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule unapiga tu unapewa. Niliwaambia niimba Songea nikapata milioni 1 na laki kadhaa kwa ibada moja. Sasa acha zile za kwamba mtumishi sasa uondoke, tunakupa nauli. Wewe niacheni ya mambo bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaitwa kwa mtumishi mmoja anajiita nabii na mtume, sijui anafahamu haya mambo. Basi kwa sababu sisi wana waimbaji tunaenda kufanya huduma tunapoitwa Yesu tunafanya nini? Basi nikaenda kule kweli nikamkuta mtume na nabii, ana kanisa kubwa. Nikiimba hapa nikiangalia kule sioni mwisho. Kwa hiyo najichezea tu pale. Hey, watu wanashangilia hata sioni wanachezea wapi. Ni wengi kiasi kwamba ni almost sikumbuke, lakini kanisa kubwa sana. Nilipofika pale, nilipomaliza nikaenda kwa mtumishi, bwana sasa mimi naondoka. It was mwezi wa 12. Naondoka na huduma nyingine Zanzibar. Kitoka Zanzibar nimealikwa Upareni, sehemu moja inaitwa Hedaru. Kwa hiyo mtumishi, naomba unitoe niondoke. Nikajua atanipa ile ile ya kwetu wa Pentekoste. Cha kushangaza yule baba alinipa 1 million. Akaniambia na chukua hii. Na nauli akanipa na yote akalipia, nilikokula pale kwenye hoteli kwa sababu nikaa wiki nzima. Akalipa kila kitu, nauli yangu ya pale movement, ananipa gari nini na nini. Ni Mpentekoste ndio, lakini sasa hivi ni mtume na nini na nabii. Sasa hivi unajua mambo yanabadilika. Lakini alichokifanya kwangu, alinipa milioni 1 kama posho ya mtumishi. Nilikenua mpaka mwisho. Asante baba, ubarikiwe. Yaani sawa, ukiwa na chochote tu unaniita, ukiwa na kazi yote tu niite baba. Unajua kwa nini? Nimejichekesha kwa sababu shekeli. Sasa hapa jamaa ananipa shilingi 500, anambia mtumishi uje Jumapili, anambia mtumishi nimebanwa. Unajua mambo ni mengi, naenda kule wanaonipa 200,000, 300,000, uongo kweli? Tuache unafiki bwana, sema kweli. Tutoe sadaka, tutoe zaka, tuwajali wengine. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo zaka ndio amri kuu ya Mungu aliyosema tufanyeje? Tumjaribu kwayo. Kumjaribu kwa mengine utakomolewa dakika hiyo hiyo. Mungu atakuvunja vunja vipande. Usimjaribu kwa chochote, mjaribu kwa nini? Kwa sadaka. Hey! Siku moja nikamsikia mtumishi mmoja anasema, wanaonipa hela kubwa ndio nawaombea, wanaonipa vijisenti siwaombei. Kwa sababu hata akiniita usiku naona napiga miayo nitakuombea, afu analala. Lakini ambaye anampa vishekeli anambrashia viatu, rika ya masika, Mungu mbariki yule, usimwache akafa, ili nipate hata nani pesa kidogo baadaye. Nini tunafanya hivyo? Sijui nini na nini na nini. Unajua kwa nini? Ukitoa Mungu naye anakubariki. Yaani watu wanakuombea mazuri, hata kijijini kwenu utaombewa wewe, hata kama ni jambazi. Toa uone. Haleluya, haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote Kuna neno, kuna neno, usilo liweza. Haleluya. Je, kuna jambo lolote usilo? Je, kuna jambo lolote usiloliweza? Kuna jambo gani Mungu ameshindwa kwako? Ni jambo gani Mungu ameshindwa kwako? Hakuna jambo ambalo ameshindwa. Ni kwa sababu ya moyo wako mgumu, ni kwa sababu ya kutokujua neno lake. Haujui sadaka ni jambo la muhimu, haujui zaka ni ya thamani mbele za Mungu, ukadharau na Mungu akakusahau. Lakini leo najua kuna mmoja ambaye hata si kama kwa sadaka tu, lakini ameguswa moyoni mwake. Nakumbuka kuna baba mmoja kule nyumbani kwetu, kila mgeni anayekuja nyumbani wa kanisa anasema nampokea mimi, mpaka watu wakamwitana kiherehere. Kila mgeni wa kanisa anayekuja, askofu akija, mchungaji akija, yeye kwa sababu alikuwa na nyumba nzuri, lakini hakuwa na moyo wa ukarimu, alikaribisha watu. Na baba yule mpaka leo watoto wake wote wana baraka, wote wamebarikiwa, wote wana fedha. Yule baba ni kwamba hakuwa mtu mwema, alikuwa mtu mwenye dhambi, lakini sadaka zake kwa ajili ya watumishi ziliinua nyumba yake, ziliinua watoto wake. Leo watoto wake wameolewa Ulaya, leo watoto wake wako Marekani, leo watoto wake wana fedha, wanatembea huku na kule, wana uwezo wa kusema kwa sababu wana fedha, baba yao aliwekeza. Wewe umewekeza nini kwa Mungu? Nyosha mikono yako juu. Tafakari, sadaka gani umemtolea Mungu ikagusa moyo wake? Sadaka gani imepanda kwa manukato juu mbinguni? Harufu ya sadaka yako imefika mbinguni, au natoa yale makapi wakati wote? Oh, tafakari tu moyo, nimemtolea nini Bwana? Pumzi ulionayo angekuwa na kulipisha, ungetoa kiasi gani? Kungekuwa na meta inayopima pumzi inayovuta na kutoa, ungekuwa umeshindwa kulipa. Lakini leo Mungu amekupa pumzi bure, amekupa uzima bure, amekupa nguvu ya kufanya kazi, lakini umeshindwa kumtolea sadaka, umeshindwa kumletea kondoo. Ni kwa sababu hujui neno. Umeokoka ndio, unaimba ndio, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mchungaji, wewe ni mtumishi. Zaka yako iko wapi? Sadaka yako iko wapi? Oh, ribo sana. Oh, kuna neno. Ambaye anaona moyoni mwake amemkosea Mungu kwa kutokutoa zaka, kwa kutotoa sadaka, kwa kutofanya lolote mbele za Mungu. Leo tunaenda kuungama mbele za Mungu na kumwambia Bwana tusamehe. Kipindi kijacho tunaenda kufanya mema zaidi. Ambaye anaona sitaki kukaa huku nyuma, nataka nipite mbele, uzuiliwi na mtu, kwenda kulia na Mungu wako, kwenda Sema na Mungu wako, kwa kuwa unajua kweli nimemwibia Bwana zaka, kweli nimeacha kupeleka sadaka. Kama unajisikia moyoni, pita mbele, pita mbele. Lakini kama unataka kuombea hapo nyuma tu, unaweza kusimama na kunyosha mikono yako. Lakini kama kuna sauti inakuambia pita mbele, wewe pita mbele. Ulinzi umekosekana majumbani, vitu vyako vinaharibika, umemaliza shule upati kazi, badala yake wewe sadaka yako ni kwenye bando kwa ajili ya kutafuta kazi, na bado kazi hujapata. Umetafuta watoto hujapata, kumbe hujawekeza kwa Kristo, kumbe hujawekeza kwa Bwana. Leo Bwana yuko mahali hapa, anataka akuguse. Leo Bwana yuko mahali hapa, anataka akuguse. Hiyo naona watu wanasonga mbele. Asante wewe ambao Mungu amekugusa, ambao unasikia sadaka, sadaka nimeibia, nimeenda kuangalia mechi, nikatoa fedha nyingi kwenye mpira, nikatoa fedha nyingi kwenye mambo ya dunia, kwenye harusi, lakini kwako Bwana sijawahi kufika hicho kiwango. Kwa waganga nimetoa hela nyingi zaidi, lakini kwako wewe Yesu sijafika kufanya chochote. Yes. Mungu amegusa kanisa lake. Mungu amegusa watu wake. Mungu amegusa kanisa lake. Haya ni mabadiliko makubwa. Kanisa la kesho halitakuwa kama la jana. Kesho yetu haitakuwa kama ya jana. Jinsi ulivyojitoa kwa ajili ya Bwana, jinsi ulivyoguswa moyo wako, ukagundua moyoni mwangu nimekosa, moyoni mwangu nimedanganywa, yamkini ni watumishi wamenidanganya, yamkini sikulijua neno, lakini hapa sijasema maneno yangu, ni maneno ya Bwana, nayo ndio yamekugusa. Yes. Unaweza, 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 unaweza. Wewe ambao uko mbele na wewe leo uko nyuma, umegundua kwamba kumbe nimemwibia Bwana, kumbe nimewapa wanadamu nikaacha kumpa Mungu aliye hai. Nimechangia maendeleo ya serikali peke yake, nikaacha kuchangia maserikali ya mbinguni. Nimetoa kwa ajili ya wachumba wanaoenda kuoana, baada ya mwaka mmoja uchumba ulivunjika, lakini nimeshindwa kutoa kwa Mungu ambaye unanipenda. Agano lako halivunjiki kwangu. Kila mmoja sema Bwana Yesu, Bwana Yesu kwa sauti. Bwana Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, umesema pamoja nami, umeniambia ya moyoni, umeniambia ya sirini, sikuwa ninafahamu, lakini leo hii ninafahamu. Wengine wamefanikiwa, wasiomjua Mungu, matapeli, malaya, kwa kuwa wametoa sadaka. Mimi sijatoa sadaka kwa Mungu wangu. Leo ninakuja kwa huzuni, ninaomba unirehemu, nisamehe Bwana, nisamehe kwa kutokujua kwangu. Nimeacha kutoa sadaka, nimeacha kutoa zaka, nimefundishwa na akili yangu na wapotofu, nikashindwa kusimama katika kweli yako. Baraka zimenikimbia, magonjwa yamenilemea, shida zimesimama juu yangu kutokana na kutotoa sadaka. Leo hii ninaomba rehema, ninaomba rehema.
Ninaomba toba, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Tuanze upya, anza na mimi upya kuanzia sasa. Nibadilishe, badilisha maisha yangu, badilisha utoaji wangu, badilisha nyumba yangu, utajiri wangu, fedha zangu zikaongezeke, nikabarikiwe, watoto wangu wakainuliwe. Nipe watoto, nipe maisha, nipe kukufurahia, nipe kufurahia wokovu, nisilaani wokovu, nisichukie wokovu kwa kutokujua kwangu. Kumbe wale wasiokujua wanatoa sadaka, lakini mimi ninayekujua sikutolei sadaka. Wametoa sadaka kwa Baali, kwa mashetani, wamebarikiwa na mashetani wao. Ndiyo maana sadaka zao na mali zao hazidumu. Mimi ninaleta kwako baraka zako ni za milele, sitapungukiwa, nitainuliwa, sitakufa maskini, nitabarikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe, asante Yesu kwa kunibadilisha. Kuanzia sasa ninakuahidi kutoa sadaka, kujitoa kwa Bwana, kutoa mwili wangu kama dhabihu mbele za Mungu. Sitaacha kukutumikia kuanzia leo kwa jina la Yesu. Tulia. Wachungaji, naanza kuchukua maiki na nyie watumishi, tukaanza kuomba kwa watu hawa baraka. Hawatatoka kama walivyo. Leo ni siku yao ya ajabu. Leo ni Mungu anafanya kitu. Kama ni pepo lilikuwa linakuzuia usitoe sadaka, kama ni nguvu za giza zilikuwa zinazuia usitoe sadaka, leo Bwana inaenda kuonekana kwa ajili yako. Leo Bwana anaenda kukuhudumia. Huyo pepo mchafu anatoka, huyo roho mchafu anatoka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Bwana, Baba, katika jina la Yesu, roho zozote zinazodidimiza kanisa, roho zozote zinazoizuia watumishi wako wasitoe sadaka, leo hii wameamua kubadilika, leo hii wameamua kwenda na wewe Bwana. Hebu nenda kawabariki, hebu nenda kawaguse Bwana, nenda familia zao Bwana, gusa miradi yao leo, gusa mafanikio yao leo, katika jina la Bwana Yesu, waguse maisha yao, gusa maisha yao, gusa kila kitu cha kwao kwa jina la Yesu Kristo, gusa kila moja sasa katika jina la Yesu Kristo.
Tunasihi kwa damu ya Yesu Kristo, tunasihi kwa uwepo wa damu yako, kwa jina la Yesu Kristo, watakase kwa damu yako, kwa sababu neno lako ni kweli, neno lako ni kweli. Watakase kwa damu yako, kwa sababu neno lako ni kweli, kwa sababu neno lako ni uzima, kwa sababu neno lako linaweza, kwa sababu neno lako linatosha, kwa sababu neno lako ni ukombozi.
Ondoa zile roho, ondoa ule uzito, ondoa zile roho, ondoa zile uzito, ondoa ule uzito wa kutoa, ule roho wa kutoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, watubu, watubu na awe juu yao na kuwafunika kwa damu ya Yesu Kristo.
Roho mbaya, magonjwa toweka sasa, umasikini toweka sasa, umasikini toweka juu yao, roho za kuzimu ondoka, roho za kipepo ondoka katika jina la Yesu.
Wewe ukafunike, Yesu wabariki, wafunike kwa damu yako, wafunike kwa damu yako, na kuachilia wema wako juu yao, na kuachilia mamlaka yako juu yao, na kuachilia rehema zako juu yao, na kuachilia uwepo wako juu yao, na kuachilia upako wako juu yao, na kuachilia mafuta yako juu yao, kwa kuwa Bwana wewe ni msaada wangu, wewe ni mkombozi wangu, wewe ni tumaini letu, wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye mamlaka, wewe unatosha, wewe unamiliki, wewe ni Mwokozi, wewe ni mfalme, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaomba sasa baraka juu yao, tunaomba mafanikio sasa katika jina la Yesu. Magonjwa yanayowatafuna, magonjwa yanayowatafuna leo yakashinde kwa jina la Yesu, leo vikaondoke kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho za giza, roho za kuzimu, toweka juu yao, toweka juu yao, toweka juu yao, kwa kanisa nzima ikawe ni mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wewe Mungu wetu unatosha. Wajalie neema kipekee katika maisha yao, wakafanikiwe maradufu katika maisha yao, watakapokusimama imara na kukutukuza na kutambua ya kwamba hakika neno lako ni neema latoka kwako. Mungu uwafunike kwa damu yako.